Happy Sunday, everyone. Welcome to Mom Severin Show. Karibuni nyote and yeah, tumewamiss. Karibu and you like the video. Ukiingia una like the video. So today I'm honored to have my friend. Everyone, those who have subscribed to my channel, they know her. She's not a new person to this channel. She comes now and then. So, and today we have something very important to talk about. Something that has been happening na watu wanafanya it's kawaida, but si kawaida, and we have to discuss about that with my friend. So I would like her to say hi so that we proceed from there. Tabs, karibu sana.
Hello guys. Hello guys. My name is Tabs from Tabs Hope Hub Channel. I know majority of you obviously knows me because this is not the first time I'm being hosted by Mom Severin. And I am happy to be here again. And so let's talk, let's share, discuss. In case whatever discussion we're going to talk about here, it's our own opinion. So in case you have your own opinion, please put it under the comment section. We can discuss it as well. Tuchangie this discussion.
So true, very true. Yeah. The topic, it's this corporal punishment, this physical harassing our kids. Not only kids, some people beat even their wives, some people beat even their husband. But today on a specific special Sunday, let's concentrate on kids. Tabs, what your take on punishing kids physically?
Well, this is a tough one, and especially me knowing where I came from, me knowing how I was raised, me knowing who my mom is up to date. I am 30 plus years old, but of course there are those things even to date. And I am 7,000 miles away from my mother. I would still be scared of doing them because I know definitely zitamkasirisha in one way or the other. And there is something I would never want to trigger because me, I know she may get loose and hit me. Despite me being a married I mean, being a married woman, I am still her baby, and that is it. So, well, in tough. This one is a tough one, and there is this verse that I love quoting, and it is from the Bible. So God Himself said, "Spare the rod and spoil your child." For me, I believe in every word that came from God's mouth, of course.
The Bible, yeah.
True, and He knew why He was saying that. For us, we are the product of punishment. We are product of being shaped. We are product of being shown tough love. And but all the same, time has changed. Things have changed. The kids we are raising today are totally different from how we were raised, the environment itself. Watoto wa siku hizi, first of all, those who are in this developed country, they know their right, they know who to call, they know who to report to. But again, that does not mean like tuachilie watoto, because when you do not discipline them, remember they're not going to be under your roof forever. They will leave, they will go start living their own life. And that is where now they are going to show what you planted in them. That is what they are going to show their true colors. Like, who is Severin? Like, how was he raised? I mean, and they're gonna belong to the world. They're not gonna belong to you anymore. Remember, they're not gonna be working for you. They're not gonna be living under your roof anymore. So I think that that is where this msemo inakujanga, utadiscipliniwa na dunia. You know? So that because initially you will live and you will start living your own life. For me, when it's to come to disciplining kids, I would say number one, try talk to them, but I also know there is that age huwezi ongelesha mtoto. Sometimes they're too young. It's like telling a kid not to touch a candle. A 2 years old or 1 year, they will touch. They don't even know what you're telling them. So they will definitely touch that candle. And until they touch it and they feel the pain, then they're not gonna touch that candle again, right?
Yeah.
So there is that age, definitely.
I think you have to do some little spanking. And when I say some little spanking, I'm not talking about abusing them. Because kuna ingine unachapa mtoto unamuua. You know what I mean? Kuna ile you just chukua hiyo tu ako tu kauchungu amesikia kaslipa moja, huyo mtoto anaweza feel, hey, mtoto anajua mko, mtoto anajua slippers, but kuna mwingine anachapa kuua. Me, in this case of discipline, mi naonanga if I say do not beat your kid, then tutafanya ni kama Mungu alikuwa mjinga akisema you spare that rod, you spoil the child. Because I see we have seen kids talking bad back to their parent, like unashindwa guy. Saa zingine you being lazy in Africa, unasikia kama utaamka tu umshike na si mtoto wako, because you know we were raised by the whole community. Mama Nyambura angenichukua na anichape na isikuwe big deal. In fact, angenichapa na anipelekee mamangu na mamangu anichape. Same case in school. You were being beaten by a teacher, but when you go report that to your mother, your mother will take you back to school and get to know why. I think they were doing it with so much love, like they want to know why. Kwa nini umechapa mtoto wangu? Sometimes we were just naughty, sometimes we were just being beaten for nothing. But unaona mzazi alikuwa anachukua hiyo jukumu. But today try beat someone kid esi.
Yeah, but for me,
Mzazi atakuja shule, atafanya drama and all that. Me, all I'm trying to say is I do not condone hii kuchapa mtoto kunakuwa na drama. I do not condone hii like kushika mtoto unamwangu, like no, but ile discipline, because also there are things that you can do. Kuna time out, but what if time out is not working? Because si unajua kuna yule mtoto unaweza shinda umpe time out hata azoee. Mama mwingine niliona akisema watoto wangu nawapeanga time out, yani wanaenda kunichekelea kwa hiyo time out room. Unasikia tu tutoto tumenichekelea. So me, what I'm saying is, I think kuchuna sio mbaya. I think that one si mbaya.
For me, I'm just opposite of what you are saying. Nimelelewa tu kama wewe. Nimelelewa Kenya. And what I was punished. But for me, I see that punishment iliniharibu psychologically. And since I came to Germany and I had the law and also lived with people who don't punish their kids, kabisa, and you reason to their reasoning, for me, they have the right. Yani they are better. Their way of bringing up kids is better than of ours in Africa. Like number one, I use my husband. He told me those who are Opfers are like Opfers are those who are ever beaten, they will also beat. Yani, the word, I'm missing the word. Like wewe, huyo mtoto mwenye alitandikwa, even in future atakuwa akipigana. Ni kitu anaeka kwa mwili yake. So na the more you beat your kid, the more anakuwa wazimu zaidi. Ukiangalia kabisa hata wazazi wenye sahii ni wazazi, ule mtoto unatandikaga sana, umtandike leo, hata kesho utamtandika, hata kesho kutwa utamtandika. But for me, I believe there is a good way of bringing up kids without this physical harassment. Kwa sababu it's harassment. Why do you beat kids? This is your own kid, your blood. Unaweza mkalisha chini. Now, I'm a mother, Tabs, na sahii niko na wawili na nime notice it's true. A child can be told with love, stop doing that, and for sure they will follow. Uambie mtoto wako A, B, C, D is what we do a day. You don't need even to shout, you just need to say. Na akiona unampenda, the baby or the boy or the girl will go and do whatever the mother have said, kwa sababu you are doing it with love. Tabs, ni wa mara ngapi kwetu watoto wanachapa, mtoto akiambiwa wewe nitakuua? Do you know those words are like, nani mzazi wako anakuambia nitakuchapa, nitakuua? Na si tumeona kama sahii kulikuwa na story ya huyu dem mwenye aliachiwa mtoto na nani, na friend yake.
Yeah, I see that, yeah.
Si ameua mtoto, ati anampunish mpaka anamgongesha ukuta. Ukiangalia brother yake amechalazwa maviboko huku. Do you know, huyo mtoto ataishi na hizo scars, and here is also affected psychologically.
So
Huyo mtoto is affected. Na sio hao tu, hiyo ni yenye imekuja tu kwa internet. Ni watoto wengi sana wanapitia vitu kaa hizo in Africa, in Kenya. Let me say Kenya because I don't know other Africa. You can watoto wako, you can tell them things Alafu mi hujiuliza, I love God and mi nampenda Mungu deep in my heart, lakini najiulizaga, the Bible was written by the missionaries. These are the people, yani Europe ndiko Bible iliandikiwa. These people, those who live in Europe, they don't hit their kids. They will tell you, spare the rod, sijui whatever, and spoil your child. But they don't hit. Even their constitution don't allow them to do that. They are not allowed. Jaribu kuguza mtoto hivi, uone utanyang'anywa, apatiwe wenye wanajua kuangalia watoto. Na kwenye ataenda hatachapwa. One thing I realized with myself venye mi nimekuwa, mtoto mwenyewe anaweza pia, inalingana ni mtoto mgani uko naye. Juu kuna watoto vichwa ngumu kabisa.
Yeah, kuna watoto tofauti. Actually kuna mtoto esi unaweza ketisha chini umuongeleshe na atasikiza. But kuna mtoto pia hata saa zingine ukumchapa si ati umependa kumchapa, because we have also seen mzazi anachukua mtoto wake yeye mwenyewe anampeleka polisi 'cause amemjaribu kumuongelesha, amemuitia uncle zake, friends zake, but it's not working. At that point unaona like sio kupenda. That's why hadi kuna juvenile unapata hadi watoto juvenile.
Utakuta Yeah, utakuta umempatiana kwa sababu pia kuna watoto very nice kids wanachapwa kichapo ya kuua.
Okay, Esi, let me ask you, because we umesema yako unaongelesha. What if, because we ni mzazi, nataka uniambie ushawahi chuna mtoto wako?
Since my husband told me that, ndio nilisikia venye nilikuja nikiwa au pair, niliwarniwa, nikaambiwa if you ever hit mtoto wenyewe hapa, aki ni police case na utafungwa. Niliwarniwa nikiwa mgeni tu, so hiyo kitu iliniingia tu nikiwa mgeni. Then nikaanza kuexplainiwa what it means. When alikuwa anasema immer ein Opfer bleibt immer ein Opfer, something like that. Yani ule mtu mwenye hufanywa victim, he's always a victim, na kukua kwa victim yake huwa anajaribu kutoa yale machungu. Unakuta kama ni mtoto alichapwa kitambo akiwa mtoto, hata sahi ni violent kwa sababu aliona vita kwao. Hata wale watoto wanalelewa wengi kwa violent families, unakuta ati hao watoto wanakuwa violent kwa sababu ni zile vitu kama alichapa, unakuta hata yeye anachapa watoto wake. Iko kwa kichwa, iliingishwa kwa akili. Lakini mtoto ukimlea bila vita, umuongeleshe, imagine wanasikia. Juu mimi najiuliza sometimes, kuna siku nilichapwa na hiyo kitu mpaka wa leo sita mention hiyo mwalimu, may her soul rest in peace. Nilikuwa prefect, watu wakapiga kelele, nilikuwa class 5, darasa mzima ikapiga kelele, ikapiga kelele. Mwalimu akakuja ndani ya class akasema, "Mbona mko na kelele hivyo?" Akaniitisha mi kama prefect noisemakers. Mi sikuwa, kwa sababu hata mi ni mtoto, so tulikuwa tunapiga kelele sisi wote. You know, huyo mwalimu aliniita mbele, akanilalisha, akanigonga na kijiti kwa mgongo. I think alinigonga spinal cord yangu tabs, na nilijaribu kuinuka nikashindwa. Do you know huyo mtu angenifanya kiwete? Alinigonga. Yani they are even so careless. Unasema ni love, lakini there is no love. Even a mother who hits her kid.
No, okay, of course, Esi, I will never Condone that because that is
love. Love your kids, waongeleshe. Unataka kuniambia mwanaume mwenye anachapanga mwanamke wake ni love? Kuna watu yani ni watu tu, mtu tu amekudharau akiinua akugonge hivi. Ah, hiyo si love. Si love.
Okay, me so far of course nimeona hadi mashule ever since after kuliambiwa muweke kiboko chini, we have seen so many things that are going on today that they were not happening in our time. In our time tulichapwa vibaya, yes, and I will never condone that. And also siku hizi unapata ukiambia mtoto kitu anakwambia, "Hey, unaniambia na tuliambiwa huwezi fanya ABC and D." So mi swali yangu ni Esi, tuseme uko na huyo mzazi, cause wacha nikwambie, saa zingine si eti hata unataka kuchapa huyo mtoto, tuseme umemuongelesha umeshindwa, unaweza recommend mzazi afanye nini na huyo mtoto mwenye amejaribu?
There is other ways of punishment, especially mtoto mdogo. Naona Severin wangu wakati maybe amefanya kitu amenikasirisha, amekataa kufanya homework, mimi humnyang'anya vitu zake. Kuna anakuwa na Nintendo na TV naeka naficha hiyo remote, kutakaa hivyo. Na by the way, huyo mtoto ana realize, so nisiposikia venye mama anasema, nisipofanya my homework, nisipo tandika juu hata kitanda yake anajitandikia, there is some consequences. Na najikutaka mtoto wangu amefanya hizo vitu so that he get to, ndio nimpe kenye anataka. Haya, nini ingine anishe, like huyu mtoto wangu mdogo ninaona Kanaingia kitchen, unajua kuna moto, kanakuja mbio. Siku moja sasa kakakuja, unaka stop, lakini kasikii, huwezi mgonga ati mrukie ni namwambia, "Baby, this is heiß."
No. Too young.
Na yani najaribu kumdemonstratea mpaka venye moto iko. Do you know, sasa nimerealize mtoto wangu anaingia mpaka kitchen ananiambia, "Mama, heiß, heiß." Yani na si kufanya, sisemi ati niko wise kulea watoto wangu, lakini ni juu ya venye nilipitia. Mi nilipigwa, no one can tell me ati mtoto Tabs okay, nilikuwa na hiyo topic ya mtoto wangu. Nimemfunza, imagine nilikuwa na hiyo shida, nilikuwa naona guy mtoto wangu akichomekea jikoni. Lakini since I started to tell him, "Aki baby, heiß, heiß," mtoto wangu anafika kitchen akinikuta napika, anaanza kusema mwenyewe, "Mama, heiß, heiß," afu anasimama kwa mlango. Haendi mbali, na si kufanya hivyo ajue hivyo kwa kiboko. Unaona? Hebu niambie, kuna watu wanapiga mpaka katoto ka mwaka moja vita, mtoto anatandikwa Tabs, amekosea nini?
No, almost 1 years old to be like 1 years old, you don't even know why you're doing it.
Haya, but it's happening, Tabs.
So that is an abuse. But ningetaka nikuulize, and unikubalishe nikuulize na Kiswahili. Kuna huyu mama niliona amepost, ni Mkenya wetu. Walikuwa na mtoto wake, akamuuliza tu swali mbele ya watoto wenzake. Unajua huyo mtoto alianza kuita mama yake the F word. Na ni mtoto mkubwa, si eti ni mtoto kama Sivelin yenye at least utaketisha chini muongelee.
Mtoto.
So huyu ni mtu anajua kabisa ninatukana mamangu. At that point, huyo mtoto by the way alikuwa 13 years old. So that a teenager amekuita FF word in front of your friends. So once you come to that, because I can see that mama's pain. You've been embarrassed in front of your friend, in front of the kid's friend. At that point, because now this is not a 3, 4, 5, 6 years old. What are you supposed to do?
Mi ningejiuliza huyu mtoto hii word alitoa wapi?
Kazi zingine wanatoa shule.
Sikatai, but hata mtoto wangu kuna vitu analearn shule. Mi nataka kupea tu example na nishamsikia mpaka akizisema. But akiwa nao maboys wengine. But mtoto wangu anajua kwa nyumba yetu hatusemagi such words. They'll say, I swear, anasoma vitu, wanafundishana vitu mbaya sana. Hata ukisikia unaweza stuka ushindwe, mtoto wangu amejua such things. But umeonyesha juu wana repeat the vitu zenye unasema. There are some parents, if us, even Kenyans, they are using those F words like it's just a normal. You know, mi nishaona demu anaita bwana yake hii jina ya SH na mbele ya watoi. Do you know that mtoto ataita hata bwana yake the same word? Sijui, hiyo it's normal for them. Atarudia hayo majina. Kwa sababu hiyo ndio, lakini kwa nyumba unaona hata wanasemaga the family that prays together they eats together.
Yes, Together.
Huyu mtoto akifundishwa kuomba, simu anaona kwao venye kunafanyagwa Tabs kuficha. Hata mkienda kwa restaurant, that's the first thing huyo mtoto atasema mbele ya watu, kwa sababu hiyo ndio anajua kwao kwa family inafanyagwa. Yes, kuna watoto, kuna watundu as we said, lakini pia mzazi ana play a very big role. Mzazi ana play juu utakuja utusi bwana wako in front of your kids, Tabs, ama bwana wako akuje akuite hizo F words in front of your kids, alafu ufikirie mtoto wako hatarudia hiyo word, atairudia hata mbele ya watu, kwa sababu ikiwa babake ako na courage ya kuisema. Mimi naona
Swali yangu ilikuwa ni tuseme you don't use it 'cause kuna wazazi, lakini ametoa huko nje I am getting your point kuongelesha mtoto and I am in for it, but mi swali yangu inafika kuna mahali umeongelesha, kuna time out, umechukua iPad. Yeah, I have worked with a mama that nimechekelea mara kadhaa nikimwona na iPad ya mtoto wake. Namuuliza ni nini leo kulifanyika, ananiambia 'cause he could not just listen, nimebeba iPad. Juzi I met her somewhere and she told me that hawana TV. TV iko kwa room yangu because every time they fight wana break TV, nimechoka kununua TV. So for now they don't even have a TV. But tuseme umefanya hizi vitu zote kama mzazi zimeshindikana. What are you gonna do? Or what are you supposed to do?
Always there is, si umesema kuna juvenile. You'll go for help.
Yeah, hata kama Bible, yeah, hata kama Bible imeandikwa na hawa watu na hawaifanyi hivyo, remember pia kuna vitu mingi sana zenye wanado against the Biblia na ni wao tu waliandika.
You go for help.
Vitu kama gayism kwa Biblia zimekataliwa kabisa, but when it come, na ni wao tu waliandika hiyo Bible, but when it To come to their country, wanazipass kama rule, like you can do it. So I think also sometimes si eti juu watu wengine wanafanya na wewe
Yeah, ni wewe. Mi nasemaga most, I love the Bible, I love God, I'll follow the word, but ona kwa Bible watu wameambiwa pia don't take everything. Unajua kuna hata interpretation unaweza ichukua kwa Bible ikurusha kwa moto na uende uchomeke, lakini ukitake God's word wisely, kwa sababu the same God's words ndio it says it's love. So why don't you try this love to punish your kids with it? Tafuta namna zingine za kupunish watoto without fighting them, kwa sababu huyu aki, I swear that thing affected me psychologically even today. Na ndio naongea na hiyo uchungu yote juu mi naangalia siku ingine nimetokea tu kwa barabara hivi, anko yangu hivyo venye unasema ati tulikuwa tunalelewa mpaka na neighbors, yani anyone angepatana na yeye akuchape. Me, it pains me. Tulipatana na yeye akaanza kunipiga mateke, sijamkosea. Do you know mtu anaweza kugonga? Sahii ningekuwa kwa roll stool, roll stool ni wheelchair. Mtu mwanaume akugonga teke na ni uko mtoto anaweza kugonga vibaya.
Yeah, that was
You know what they can cause? Even your own mom, even your own father anaweza kugonga, the rest of your life uishi kuwa paralyzed. Na tumeona watu wengi sana and they are trying to tell us like it's right. For me it's not right. I don't care venye mtu mwingine ataona. Mi niko victim na sitaki watoto wangu wakuwe victimized because mi nilichapwa, but I can try other ways and even other parents can try other ways of tusilee watoto venye si tulilelewa, Tabs. Tusilee watoto tukiwaambia ati nitakuua, mi naweza kugonga nikuue. You know that even how does it sound? Na ni mtoto wako umejizalia. Na majina zingine watu wanaitaga watoto. You know the things you say with your mouth, una declare kwa life ya mtoto wako. Juu you can bless your child, you can curse your child. So unampiga ukimuitaa majina, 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 majina. Finally huyo kusema ati nitamuua, siku moja utakuja muua. Ama yeye mwenyewe atakuja kurepeat akipiga mtoto akimwambia siku moja nitakuua, akute hata yeye ameua. Wewe hukumuua but ulimwambia, lakini sasa ameua mtoto wake.
Okay, yeah, nimekuelewa na I think ikifika hapo mi kitu yenye ninge condone ni hii kuchapa mtoto, unamchapa ni kama hakuna kesho. There is a way you can sort out things. And also, like you have said, kuna words huwezi tumia juu ya mtoto wako. Words from your mouth are very powerful, by the way. So be careful on what you tell your children, be careful on the name you use against your children and all that. Na pia ningependa kupeana example na mimi yangu nitaipeana na Kiswahili. Mume wangu anakuanga na mtoto kijana mkubwa, saizi ni kijana mkubwa, ni adult. Na huyu mtoto alikuwa anafanya vitu huyu, I mean, bwana wangu anataka like anataka, unajua kuna ile hata hutaki kufunza mtoto anafanya, yeye alikuwa anataka tuku, na baba yake akamwambia, "Mimi ni baba yako na wewe." So huyo ni baba ya bwanangu akamwambia, "Kumbuka mimi ni baba yako na siwezi kumislead. Nikikwambia udiscipline mtoto, please mdiscipline." Huyu hakuwa anataka hivyo. Saa hizi ana regret. Saa hizi ana regret, anasema, "You see vile nilimlea, saizi hakuna kitu naweza mwambia nisikize, kwa sikumuonyesha hivi na hivi ni vibaya, unaweza fanya hivi," and ana regret. So kuna vitu zingine, si kuna mtu haongei, kuna mtu ama kuna mtu, and like nowadays we are saying like hizi generation, tuko na generation za akina kababa na akina kamam. Unapata mtoto ako form 4, huyu mtoto hawezi toa kikombe kwa meza. There are things like kuongea ukweli as si tumerelax as a parent unapata mtoto.
Lakini hizo ni vitu za kuonyesha mtoto na kiboko, Tabs?
No, vitu za
Kumwambia it's your duty kuondoa kikombe umekunyia, it's your duty, kama tunapika breakfast, we are together. It's talking.
No, Ninataka kukuonyesha, sisemi about kiboko, ninataka tu kukuonyesha kuna wazazi pia wamerelax, like kiboko iliwekwa chini hadi kuongea iliwekwa chini. Si. Unapata mtu msichana tuseme hata ukimaliza form 4 hujui kuosha hata mchele, like yenye ile unaweza pika na ukule juu mama yako amechelewa, amechelewa, amechelewa job, ujiambie, sisi tulikuwa tunajiambia vitu hata bila Wewe uligrow ukijua nitaosha vyombo, nitapika, nitafanya A, B, C and D. Na saa hizo SC, since ulirelax ukasema niko na mboch afanye kazi yote. Wacha nikwambie, kuna makosa tunafanya, unasahau ile siku huyu msichana wa kazi atakuwa hayuko kazi. Wewe mwenyewe uko mzazi, uko kwa ile kitanda, huwezi fanya kazi. Utakula nini? Mtoto wako atakula nini? Na sasa ni watu wazima. Maybe huna hata hiyo pesa ya ku order pizza maybe yenye ungependa wakule. Unaona, alafu unasahau pia, like I said, these kids will grow, they're not gonna be under your roof anymore. Wakitoka waende pale nje, si huyu mtoto akuwe amefutwa job, hana anything. Are they not gonna make something for themselves? Are they not gonna live? So as long as tunaongea about discipline, pia kuongea, watu wengi nimeona hadi kuongea wamewacha.
Hawafunzi watoto kukuwa responsible.
Ati, "Oh, mi niko na msichana, kwani ninalipa msichana kazi yake ni nini?" My friend, unasahau maybe mtoto, maybe hutakuwa kesho, ya Mungu ni mengi, anaweza kuchukua kesho. Hao watoto nani atakuwa sasa anafanya? 'Cause maybe when you were a single mom, wewe ndio ulikuwa, you used to hire that house help for them. Now there is no none. And then mimi kama auntie niseme nitachukua mmoja na huyo auntie mwingine achukue mwingine. Do you know how hard it is to start now training this kid? Like, oh, you can wash dishes? Oh, because maybe for myself, I cannot maybe afford that house help. And that is where this new generation wanaanza kusema niko kwa auntie yangu ninateswa. And maybe you are not being mistreated. Unaambiwa ufanye kile hukufanya kwa mama yako. So wacha kuona kama ukiambia mtoto aoshe vyombo ni kama unampunish.
No.
Unamtrain 'cause anything can happen, life can change. Today you are very okay, tomorrow you may not be okay. Tomorrow you could be sick na baby bwana yako hata hayuko kwa nyumba. Does it mean hawatakula? Hawa watoto watahama. Does it mean watakulanga Weetabix because they don't know how to cook? You are teaching them responsibility ya future.
No, they have to learn.
So pia hii generation ya kababa na mam, oh, mko na msichana wa kazi, ni wa kazi, anafanya kazi gani? Hata shule zimefungwa, mtume leave, wacha aende. As long as this kid are adult, let's say 14, 15, 16, 18, 20 years old, I see, these are people who can cook for themselves.
Yeah, teach them responsibilities.
Teach them the responsibility. Ama hata kama msichana wa kazi atakaa because of the things that maybe the kids cannot do, like kufua and all that, wacha umegawanyisha kazi. Useme msichana auntie yenyu wa kazi leo atafanya hii na nyinyi mtafanya A, B, C and D. And that will help them in future. It may not help you now, but let me tell you, kuna kitu hawataiongea, "Oh, mama yangu hakunifunza hii." Ama hutawahi kuwa na ile aibu umeenda kutembelea mtoto wako and the only thing she or he can do for you ni kutengeneza food kwa microwave, chai anakupikia na microwave because they don't even know how to use the stove. These things are happening.
But true. Yeah, that's a very strong point, Tabs.
Facts.
Parents should teach their kids responsibility. Wacha mtoto wako ajue kujisimamia. Yeah, and that's what all about. But hii kichapo ya corporal punishment ya ati mtoto anawekwa slap hii, anawekwa hii, and some ukiangalia wengine hata wanaga reasons. Like Tabs, I have another example. When we were young girls, teenagers, we were admired by young men. Unakuta kwa barabara umesalimiwa na chali amekusimamisha. Do you know ni wasichana wangapi wamesuffer vita? Wengine hata wameuawa by the way, ilikuwa kwa news. Baba anakuta msichana wake amesimama tu na kijana kwa barabara, but instead of kuwashika wawili awaketishe, awaambie this is what you are doing, ama achukue msichana wake, achana huyo mwingine, amwambie, "Baby, msichana wangu, you are supposed to be in school, you are so, this," umwambie, uongeleshe mtoto wako ajue what to be with a man means. Juu hata wengine they are just friends, by the way, hata hawana kitu. Wewe umekuja ukawakuta wamesimama, unaanza kuwafikiria vitu mbaya, and they, yani wamefanya like girls cannot associate or socialize with boys. Ukikutana na ni wasichana wangapi wako na boyfriends kutoka, let's say, kutoka 14 to 18 na wanajifichaga, waezi taka wajulikane kwa sababu wazazi waliwekea, nikikupata na kuua. Si hata tunasema hivyo, mi baba akinipata na chali ananiua. But parents, all these fathers, they should talk to their kids. Mkaishi chini, mueducate what a man is, what friendship is, what girlfriend, boyfriend is. Wacha ajue from you, kwa sababu usipomfunza that kachali nje atamfunza na atafunzwa in practical. And your daughter is so innocent, sababu you never Her. We kazi yako ni kumpiga na kutaka kumuua. For what? That's why mi naonaga vita zingine tulipigwa hazina. I would say, okay, I'm the way I am because my mom, my grandparents walishikana vizuri wakanilea. But vita nilipigwa hakuna mahali mi imenisaidia. In fact, they destroyed me. In fact, sababu naishi na machungu. Nikijiuliza mtu kama huyo tunapatana naye kwa barabara ananipiga mateke. Nilikuwa nimekosea nini? And you want to tell me corporal punishment? Unanipunish kwa nini? Na sijakukosea. Ingine hata ni madharau.
Yeah, true.
Huyo mwalimu anakuja ananiitisha noise maker. Sina, mi ni mtoto. Kwani lazima nikuwe na noise maker? Tunaweza kuwa tunapiga noise sisi wote. Mbona usiweke strategy aseme nyinyi wote, si lazima uchukue kiboko. Juu hiyo siku alinigonga spinal cord. Angenifanya nikuwe kiwete. Angekuja atupe punishment. Hata kupea wanafunzi waambie chukua page number page 50 to page 60. Nataka mfanye hiyo test yote within 2 hours. Msiende break leo. That's a very good punishment. Lakini usichape mtoto physically, it affects the person psychologically, even the rest of their lives wataishi kukumbuka hivyo. Na ndio mi sahi hata wakati nimekasirishwa mtoto wangu ama mtu yoyote, mi nakunja mkono yangu. Mi I don't want to mtu aishi na maisha akifikiria like Esther alidestroy my life since nilikuwa mtoto mpaka sahi, just because niinua mkono yangu nikachapa mtoto. Mi I don't want. Najua usipomchapa maybe anaweza, lakini mi naona through watoto wangu aki nawaongelesha na I can see how we are going. Unaona mtoto ako na discipline na hajachapa na mtu ako disciplined. Lakini nikijikuisha nichukue kiboko nimtandike leo, sikufichi, hata kesho nitarudia the same, nitamchapa kwa sababu the more unachapa mtoto anarudia makosa now and then, anakuwa kichwa ngumu zaidi na unamfanya akue zaidi wazimu zaidi.
All right. Nimekuelewa.
So Tabs, your parting shot tumalize video.
Mimi nitasema guys, please, nimebakisha like 37 subscriber for me to hit 1000 subscribers. So please guys, 37 ni kidogo sana, namba kidogo sana. So kimbia pale, please subscribe, make me hit 1000 subscriber and I will really, really appreciate. Other than that, have a very beautiful Sunday. I know Kenyan time imesonga. From my side, it's only 9:36 a.m. So still have a long day to go.
Yeah. So guys, you have heard my friend have requested you to go and support her. Please go to Tabs Hope Hub channel, subscribe, comment, give her a thumbs up. She have so many videos. You may learn one or two, three. Let us learn to support each other. And please, me, I'm a victim ya kupigwa. That's why I'm speaking this thing with a lot of pain. We can punish our kids in other ways. So let us give our kids more love na watakuwa wakijua wanapendwa. At least mtoto wako akae akijua my mom loved me since nikiwa mtoto, the love she showed me I'll never forget. Kuliko mtoto akae akisema my mom wanted to kill me one day. You know?
Yeah.
So continue subscribing. We love you all and till we meet in the next video. God bless you.
All right. Goodbye, guys.